Unataka kuanzisha biashara? Stop. Jua mambo haya 10 kabla hujaanzisha biashara yako. Hello everyone. Karibu Nebiha Academy ambapo tuna discuss topics mbalimbali kuhusu food processing, nutrition, ujasiriamali na biashara kwa ujumla. So kama uko interested na topics kama hizi, usisahau kusubscribe to our YouTube channel na kufollow page yetu Instagram Nebiha Academy ili uweze kupata update kila nitakapo upload video mpya. Leo nitaongelea ni nini mambo 10 ya kuzingatia kabla hujaanza biashara yako. So sasa hivi watu wengi wamekuwa wameingia katika ulimwengu wa biashara, ambacho ni kitu kizuri. Mtu anakuwa na biashara, labda ameajiriwa serikalini, anakuwa na side hustle yake ambayo ana biashara yake ndogo, labda ni mjasiriamali na kadhalika. Ila watu wengi huwa wanaingia kwenye biashara bila kuangalia, bila kuzingatia mambo muhimu. Ndio unakuta mtu akiingia kwenye ile biashara mara anavunjika moyo, anakata tamaa, biashara anaona haikui anavyokuwa na malengo nayo, na unakuta anaacha na anaona hela yake aliyoiwekeza pale inapotea. So leo nitadiscuss mambo 10 ambayo mimi naona at least mtu kabla hujaanza biashara ukiyazingatia ni muhimu sana. Cha kwanza ni kuwa na mission and vision. Watu wengi wamekuwa wakifeli sana kwa sababu hawana maono ya biashara yao. Yaani mtu anaanzisha biashara bila yeye kutaka kujua ni ana maono gani. Labda ameona mwenzake ameingia katika biashara hii, lakini yeye akaingia tu kwa sababu amesikia ina faida, lakini hakuwa na maono yake. Maono ni kwamba unataka kujua biashara yako, unataka je, hiyo biashara yako ikufikishe sehemu fulani, au iwe inaleta iwe inafanya kazi gani, labda italeta manufaa gani katika jamii. Sasa ile vision yako au maono yako ndo yatakuongoza ni jinsi gani utaendesha ile biashara. Na ukiwa na mission ni ile hatua ambazo utafanya ili kufika katika yale maono yako ambayo ni ya vision. So ni muhimu sana kwa sababu ukiingia kwenye biashara ni rahisi sana kukata tamaa. So usipokuwa na vision, ndio maana kuna watu wengine unawakuta leo kaanzisha biashara hii, leo ameona baada ya miezi 6 ameanzisha, lakini ameanzisha biashara nyingine. Lakini ukiwa na yale maono ya kwamba biashara yangu nataka inipeleke sehemu fulani, ni virahisi zaidi kukaa kwenye biashara moja na kuangalia na kutatua shida zozote zitazotokea katika hiyo njia yako kuelekea unapotaka kufika. So lazima mtu awe na mission na vision. So cha pili ni bidhaa yako iende kutatua tatizo kwenye jamii. Kabla hujaingia kwenye ulimwengu wa biashara, unatakiwa uangalie, je, hii huduma au bidhaa nitakayoenda kuipeleka inaenda kutatua tatizo lolote? Kwa sababu ikienda kutatua tatizo lolote, una uhakika kwamba kweli linaweza ikauzika. Kwa sababu mfano, watu wengi watanunua kila siku dawa ya mswaki bila wewe, kwa sababu wanataka watatue tatizo kwa kuogopa kwamba harufu ya mdomo itanuka. Lakini mfano mwingine akaona tu bidhaa, je, hii bidhaa haina manufaa yoyote katika maisha yangu, ni kwa nini niinunue? Nitakuwa tunapoteza hela yangu. So kama kwanza, kabla ya kuanzisha bidhaa au huduma, lazima uangalie kwamba je, kwenye jamii yangu hapa ya karibu inayozunguka kuna shida gani? Kuna shida gani? Sasa kama utakuta ile shida, sasa tengeneza bidhaa yako katika muundo ambao itaenda kutatua ile shida ambayo iko pale, ambao kama iko ndani ya uwezo wako, basi hakikisha ile bidhaa inaenda kutatua tatizo. Na hata kama hauna, labda tayari umeingiza bidhaa lakini unaona haiendi kutatua tatizo lolote, basi tengeneza tatizo. Yaani wewe litengeneze tatizo ili watu waje kununua bidhaa yako. Mfano kama ule msemo unaosema breakfast ni the most important meal of the day. Actually hiyo ni kwamba watu waliitengeneza kwa sababu hamna sehemu yoyote inasema kwamba usipokunywa chai basi siku zako huwezi ukafanya kazi zako vizuri. Ndio maana mbona watu wanafunga, wanaendelea tu na kazi zao za kila siku. Sasa ni kwa sababu wale watu wa masoko waliitengeneza hivyo, walikuwa na bidhaa yao ambayo inataka watu wengi, kama hizi cornflakes ambazo sana sana zinanywewa asubuhi. Sasa wakasema tutaziuzaje hizi bidhaa?
Bidhaa. Wakaenda wakatangaza kwamba wakafanya kazi na madaktari, watu wakawa na promote kwamba kweli usiku, yani chai ni muhimu sana na ni lazima ufungulie, yani ni mlo muhimu wa siku nzima. So mtu akawa anafikiri okay, Mungu wangu, kumbe nisipokunywa chai basi sitokuwa nipo ni mtu mwenye afya. So ile ikawajenga kwamba lazima chai inywe. Sasa vitafuno vya chai viko wapi? Au vitu vya kunywa kwenye chai ni nini? Ndio zikawa hizo hizo cornflakes. So wakawa watu wananunua kwa wingi kwa wingi kwa wingi kwa kutumia ile njia na kutengeneza tatizo kwamba watu wakatengenezewa kwenye akilini mwao kwamba chai ni muhimu. So either tafuta tatizo au tunga tatizo ili uweze kuuza biashara yako. So ya tatu ni tambua soko lako. Ni muhimu sana wewe kutambua soko lako, kujua unaenda kumuuzia nani, kwa sababu kutokana unaenda labda soko lako ni la watu wa aina hii, utatengeneza hiyo bidhaa ili uweze kuwavuta wale wateja ambao wewe unawataka. Mfano mzuri ni kwenye industry ya simu. Yaani kwenye simu kuna Tecno, kuna Apple. Tecno unaangalia kwamba zipo zile simu kuanzia 20,000 mpaka hata za milioni zinafika. Ni kwa sababu walitaka kwamba wateja wetu sisi tunataka kwamba kila mtu awe na uwezo wa kununua ile simu. Lakini ukienda mfano wa Apple, simu nzuri ukiacha hizi labda ambazo zimekuwa refurbished au zimekuwa reused, unakuta nyingi zao zile brand new zinaanzia milioni 1 na kuendelea. Ni kwa sababu wao wanataka labda wanataka wateja wao wawe wa watu wa aina fulani. Ndio maana hata mtu ukishika labda ukitembea unasema nina iPhone, watu wanakufikiria ni mtu wa class fulani hivi kuliko mtu ukisema una Tecno. So jua wateja wako ni wa aina gani, kwa sababu ukishajua wateja wako ni wa aina gani utajua kwamba ile biashara yangu naiweka sehemu gani, bei ya bidhaa yangu itakuwaje, vifungashio, packaging, muonekano wa bidhaa yangu itakuwaje. So uweze ukatengeneza bidhaa packaging ni nzuri ni nzuri ni nzuri, labda afu price yako labda ikawa ni 10,000, 15,000, labda ni chupa ya maziwa 15,000, ukaenda sehemu za kawaida, watu wenye maisha ya kawaida, ukaenda kuwauzia, yeye na hata package yako ikiwa nzuri hataweza kumsabu, anaweza kusema kwamba naweza nikapata kile kile kitu kwa bei ya chini, kwa nini nichukue ya kwako? Lakini ukienda sehemu labda ya Oysterbay au wapi, ukiwauzia hata wale bidhaa 15,000, wao wanaweza wakaelewa, kwa sababu wanaangalia kuanzia muonekano na mvuto. So unatakiwa sana ujue ni bidhaa, ni wateja wako ni watu wa aina gani. Ya point ya nne ni kwamba ujue sheria na kanuni ambazo zinazunguka hiyo biashara yako, kama ni kwenye nchi yako. Kwa mfano hapa ni Tanzania. So mfano kama unaingia katika biashara ambayo ni ya mambo, labda mfano unaingia kwenye upande wa usindikaji, food industry, unatakiwa ujue kwamba okay, kuna vibali vya leseni unatakiwa uwe nayo ili uendeshe biashara, uwe na TIN number, uwe na TBS, labda uwe jengo lako liwe la namna hii ili liweze likapita katika viwango vya TBS. So hivyo vyote unatakiwa uvijue ili ujue biashara yako inaenda unaiendesha vizuri na bila vikwamu kutokana na bila vikwamu, na usiendeshe biashara yako nje ya sheria ili biashara yako iweze kukua vizuri. So ni muhimu sana kujua sheria na kanuni ambazo zinazunguka biashara hiyo. Cha tano ni kwamba unatakiwa uwe ni mtu wa utengeneze business plan. Au business plan nasema ni mpango wa biashara. Mpango wa biashara ndio utakuongoza, kwa sababu kwenye mpango wa biashara kuna utaelezea jinsi kampuni yako ina nini, bidhaa zenu na huduma zenu ni nini, wapinzani wenu yani competitors wenu ni kina nani, utaingiaje sokoni, utapataje hela za kuendesha biashara, wafanyakazi wako watakuwaje, utawalipaje, management. So hivyo vyote vinaingia katika mpango wa nini, wa biashara. Ina mara nyingi tunakuwa tunatengeneza ule mpango, unaweza hata ukakusaidia katika kupata mikopo, katika watu ambao wanataka labda kuinvest kwenye kampuni yako. Akishaona ule mpango wako wa biashara anasema okay, hii biashara inaweza ikaenda hivi na hivi. Na hata wewe kwenye mpango wako wa biashara, ukishaona kwenye mpango wako wa biashara labda unaweza ukajua okay, labda hii biashara kweli au hii bidhaa inaweza isinipe faida kama nilivyotegemea, kwa sababu kwenye mpango wa biashara utatengeneza projection, yani utatengeneza focus, utatabiri kwamba je, mwaka wa kwanza naweza nikatengeneza kiasi hichi, mwaka wa pili naweza kutengeneza kiasi hichi, gharama za hizi bidhaa zinaweza zikawa hivi na hivi. Je, kweli kwa hii bei nitaoseti hapa Je, ni kweli nitatoboa au bidhaa yani biashara itakuwa? So lazima uwe na mpango wa biashara ili ujue kwamba biashara yangu itakuwa hivi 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 na utaitabiri inakuwaje. Uwe tayari. Cha sita ni kwamba uwe tayari kujifunza kutoka kwa watu wengine. Kwenye biashara hutokuwa wa kwanza na hutokuwa wa mwisho kuanzisha biashara. So kuna wengine ambao tayari umewakuta ambao wana experience, so uwe tayari kujifunza kutoka kwa wengine, hasa wale ambao hasa ukiangalia makosa yao. Sana sana usiangalie kwenye yani walipofanikiwa, kwa sababu mwisho wa siku kufanikiwa ni rahisi, lakini jinsi ulivyotoka katika kile kipindi kigumu lazima ujue. Na hasa kama umeanza mjasiriamali ni kipindi kigumu sana, kwa sababu kuna vitu vingi vya kufanya, utaelemewa na kazi na nini, mtu atakushauri okay, hapa labda fanya hivi, labda eka mtu mwingine, na kuna watu wengine, wewe kama mjasiriamali huwezi ukafanya kila kitu. So lazima upate msaada kutoka watu wengine ambao wamebobea katika hiyo fani, katika hiyo sekta, ili uweze biashara yako kukua vizuri. Na cha saba ni kwamba utahakikisha kwamba wewe ni expert katika hilo eneo ambalo unafanyia kazi. Mfano, mtu anatakiwa akija akikuuliza kuhusu biashara yake uijue ndani na nje. Watu wengi tunaingia kwenye biashara kwa sababu mtu unasikia hii biashara ina faida, lakini ukiambiwa hebu ielezee biashara step by step, step by step process yake, unaweza ukakuta hujui. Na vile pale unapokuta hujui, ni rahisi mtu kukudanganya, mtu kukuibia kama umeajiri watu wengine, kwa sababu anajua labda mtu huyu hajui kuhusu biashara yake. Lakini ukijua biashara yake, mfano kama uko kwenye uzalishaji wa chakula, unajua nikitengeneza kiasi hichi cha bidhaa nategemea bidhaa zangu zitokee kiasi hiki. So unaweza kukuta okay, hapa kweli kuna mapungufu, lakini haya mapungufu ndio ni kweli yanaonekana kwamba yanategemeka. So lazima ujue kile kitu ndani na nje, na hata kwa wateja wako. Mteja wako akija kukuuliza, jamani, bidhaa yako inafanya kazi gani, manufaa ya kutumia hii bidhaa ni nini, yule mteja atapata uaminifu zaidi akijua kwamba kweli huyo ambaye anauza hii bidhaa anaijua ndani na nje. So ni lazima uwe expert katika hiyo eneo lako ambalo unafanyia kazi. Unaweza ukajifunza mdogo mdogo mpaka utakuwa umebobea zaidi. La nane ni kwamba uwe tayari kusocialize na kukutana na watu na kutangaza biashara yako. Hichi ni kitu ambacho wengi wetu, hata mimi inabidi bado niendelee kukifanyia kazi, kwa sababu mwisho wa siku biashara ni watu. Watu ndo utakutana na mtu, tunasema word of mouth. Watu utakutana na mtu utamwambia kuhusu biashara yako, yeye ataenda akatangaza kwa mtu mwingine, akitangaza kwa mtu mwingine, atangaza kwa mtu, atangaza kwa mtu. So lazima hizi events za wafanyabiashara wengi wengi, hasa wale ambao mko kwenye tasnia moja, yani mnafanya biashara katika industry moja, lazima mkutane, mtangaziane biashara. Kuna mwingine atakupa fursa ambao wewe huzijui. Sana sana mimi nimekukutana na watu, unakuta mtu anakuambia okay, uko unatafuta labda supplier wa bidhaa hii, lakini unakuta labda huyo supplier hajitangaza katika mitandao au hayuko mbali na wewe, lakini ukikutana na watu wakaambia okay, supplier huyu anapatikana huku, anapatikana huku, anapatikana huku, unakuwa unakuta zile connection inaweza ikakusaidia baadaye hata kwenye kupunguza cost, labda mtu amekuintroduce katika supplier ambaye ana bei rahisi. So ni muhimu sana kusocialize, na utajua ni trend gani zipo kwenye soko sasa hivi, yani kwa sababu mtu atakwambia okay, sasa hivi jamani watu wanapenda bidhaa za namna hii na namna hii, kwa sababu yeye labda ana experience zaidi katika hilo eneo. So ni muhimu sana kusocialize na watu wengine, hasa wale ambao mpo kwenye industry moja. Cha tisa ni kwamba uwe na passion na unachokifanya. Yaani kwenye biashara usipokuwa na passion ni vigumu sana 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 kufanikiwa, kwa sababu biashara ina miinuko, kwamba siku nyingine utapata, siku nyingine hupati, siku nyingine utapata hasara, siku nyingine utakaa miaka 3 mpaka uone hiyo faida. Lakini kwa sababu kama hicho kitu una passion nacho, kama ni mtu ambaye una passion na hicho kitu, ni rahisi sana kutokata tamaa, kwa sababu unasema okay, hapa sijapata, lakini naona kwamba mbeleni hapa naweza nikaipata. So lazima uwe na kitu cha passion. Usiingie katika biashara kwa sababu ni trend. Trend itaondoka. Yaani biashara mfano ni trend, kwa sababu ukiingia tu kwa sababu ni trend, je, utaweza kuifanya? Yaani mfano kama wewe unasema kwamba mimi hujui mambo labda ya IT ya nini, unaingia sasa biashara ya kuanzisha makompyuta na nini, unless kama ni passion yako na Na ni kitu ambacho uko willing kujifunza zaidi, sawa. Lakini kama ni kitu ambacho tu unaingia kwa sababu umesikia inakupa hela, ni vigumu zaidi biashara pale ikiwa ipo katika hali ngumu wewe kuendelea nayo. Mara nyingi utakata tamaa na utapata mambo ya stress, depression, utafikiria ile hela uliyoweka pale itapotea. So chagua kitu au chagua biashara ambayo wewe una passion nayo ili uweze kuiendesha vizuri. Na cha 10 na cha mwisho ni kwamba manage your expectation na usiogope kufeli. Watu wengi unakuta wajasiriamali, mtu anajiwekea malengo ya kufika labda mwaka wa 3 tayari niyo nimetengeneza labda bilioni 1 katika mauzo. Lakini tukumbuke kwamba wewe malengo yako unaweza kukuta umejipangia makubwa kuliko hata kile ambacho umeanza nacho, au unataka uanze kikubwa kuliko ambapo ulipokuwa sasa hivi. So unakuta ukijiwekea malengo makubwa alafu usipoyafikia ni rahisi sana kukata tamaa. So ni unashauriwa uweke malengo madogo madogo, na kingine uangalie, usiangalie malengo madogo madogo, angalia je, ulipotokea na sasa hivi ulipo umekuwa. Kama umekuwa inamaanisha unaenda vizuri, hata kama haiendi haraka kama unavyotaka, lakini the fact kwamba umekuwa, umetoka sehemu moja umeenda sehemu nyingine ni hatua nzuri. Na kingine, usiogope kufeli. Hamna mtu ambaye hajakosea na wewe hutokuwa wa mwisho kukosea. Na kila siku binadamu tunajifunza, ili mradi tu ukishakosea usirudi yani usirudie hilo kosa tena. Jifunze. Kama kwenye biashara labda, okay, plan yangu mwanzo nilikuwa ninafanya hivi na hivi, nimeona kabisa hapa si haifanyi kazi ninavyotaka, so inabidi niibadilishe. Badilisha. Yani fanya mara kwa mara mpaka hata hawa ambao tunaona sasa hivi wako tunasema kwamba wamefanikiwa, kina Mo, kina Bakhresa, kina Asas, unaweza kukuta kila siku bado wao wanakosea, wanakosea, lakini wanajifunza. Ndio maana mpaka sasa hivi wapo masokoni, hamna mtu ambaye hajakosea. So haya ndio mambo makumi ambayo kama wewe ni mjasiriamali ambaye unataka kuingia kwenye biashara au tayari una biashara, unaweza kuta hukuyazingatia, ni muda wako sasa kuanza kuyazingatia, ili uweze biashara yako iwe vizuri. So hayo ndo mambo 10 ambayo mimi nahisi mtu anatakiwa yazingatie kabla hajaingia kwenye biashara, au hata kama umeingia bado kwenye biashara hujachelewa, ni kama ukiweza kuyazingatia, nahisi biashara yako itaenda vizuri sana. Na kumbuka kwamba kwenye biashara mambo yanaweza yakawa zaidi ya 10 ambayo sijayataja. Kama unayajua zaidi na wewe una experience zaidi, naomba utaje hapo kwenye comments below tuelimishane. Na so happy doing your business, happy doing your business, na tusikate tamaa. Na as always, msisahau kununua bidhaa kutoka Nebiha Food Products, yogurt za soya lishe zinafaa everybody, wote wenye allergy za maziwa, unataka bidhaa za kutumia bidhaa za wanyama, unataka kitu chenye protein na kina cholesterol, soya afya ndio chaguo lako. So afya yako ni kipaumbele chetu. Usisahau kusubscribe to our YouTube channel na kufollow our Instagram page upate updates kila nitakapo upload video mpya. Yeah, so bye.